Hello, hujambo ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Karibu katika ulimwengu wa burudani, elimu, matukio na kila aina ya updates ambayo inakatisha katika anga la ulimwengu, iwe ndani ama nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo kidogo tumejikita katika ulimwengu wa burudani. Tunahusisha tasnia mbili hapa. Hasa wote tuseme ni tasnia ya muziki. Wivu wa mapenzi umefanya Ruby awe katika wakati mgumu zaidi na kuchafua hali ya mahusiano ya Aunty Ezekiel pamoja na Kusah. Unajua ni kwa nini? Ni kutokana na leo bwana, inajulikana ni birthday ya bwana Mose Iyobo ambaye ni dancer wa WCB, lakini huyu ni mzazi mwenza wa Aunty Ezekiel. Sasa amekuwa posted leo sana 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 na Ruby kuliko mtu mwingine yeyote, kwa sababu Ruby pia ni mzazi mwenza wa Kusah ambaye saizi ana mahusiano na Aunty Ezekiel. Sasa nguvu ya kisasi cha mahusiano ndio iliyohusika zaidi hapa, lakini kibaya zaidi ni maamuzi ambayo ameyafanya Aunty Ezekiel mara baada ya kuona posti za Ruby. Vita mpya imeibuka mjini, maneno mazito waliorushiana ndio ametufanya Hatua TV kukusogezea habari hii hivi karibuni. Maneno gani na ni ugomvi gani huu ambao umeibuka? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho nikikujuza kinagaubaga, kuanzia maneno aliyoyaandika Ruby mpaka majibu ambayo ameyatoa Aunty Ezekiel ambaye ni mzazi mwenza na Mose Iyobo. Lakini je, kuna ukweli wowote wa mahusiano ya Ruby na Mose Iyobo? Pia ungana nami sambamba. Lakini kama bado hujawa mwanafamilia wa Hatua TV, hujachelewa bado. Bonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele itakayokujia. Au mwishoni mwa hii video nimekurahisishia zaidi kwa kuwekea nembo ya Hatua TV. Kwa kuigusa tu utakuwa moja kwa moja umejiunga na ulimwengu wetu wa Hatua TV, maana itakupeleka katika ulimwengu wa kusubscribe, then utasubscribe kisha utaigusa alama ya kengele kwa ajili ya kufanya upate kila notification itakayokuwa hewani. Anyway, mjini watu wanasema fanya vitu vyote lakini usimuibie mtu mwenza wake. Usiibe mke ama mume wa mtu, kwa sababu maumivu unaokuwa umeyaacha upande wa pili yanakuwa ni makubwa zaidi kuliko mafikirio yako. Sasa hii imemkumba Ruby. Nikukumbushe tu kwamba Ruby alikuwa katika mahusiano na Kusah ambaye walikuwa anaishi kabisa. Waswahili wanasema walikuwa wanapika na kupakua, japo tu hawakuhalalisha kama ni ndoa, lakini walifanikiwa kupata mtoto wa pamoja. Ina maana Kusah na Ruby walikuwa ni mtu na mzazi mwenza. Lakini pia mtoto Ruby alijitoa sana kwa Kusah, kulingana na baadhi ya maneno ya watu kwamba alijitahidi kufanya mpaka show akiwa mjamzito ili mradi tu maisha yaende yeye pamoja na mpenzi wake. Lakini the same applies kwa Aunty Ezekiel. Ni mzazi mwenza na Mose Iyobo, ambaye Mose Iyobo ni first ama ni number one dancer kwa WCB. Ukizungumzia madensa wote wa Diamond Platnumz, basi Mose Iyobo, watoto wa mjini wanasema ni baba lao. Naye huyu amekuwa katika mahusiano ya muda mrefu wakiishi kama mke na mume pamoja na Aunty Ezekiel, na walifanikiwa kupata mtoto mkubwa tu ambaye pia anawaunganisha wao. Lakini bahati mbaya zaidi, pande zote mbili hizi mahusiano hayakudumu, hayakuwa katika ulimwengu mzuri. Kadri miaka ilivyozidi kwenda, Aunty Ezekiel kama utani utani hivi walianza kutoelewana na Mose Iyobo. Mara tukaja kusikia hawapigiani simu, hawakai pamoja. Mwisho wa siku wakaja kuthibitisha kabisa kwamba wameachana. Wakati huo huo Aunty Ezekiel anaachana na Mose Iyobo, ndio kipindi ambacho tulisikia Ruby akilalamika sana kuteseka na ndoa yake, mambo hayajakaa sawa, na mwisho wa siku akaachana pia na Kusah. Kusah kama ulikuwa ufahamu ni miongoni mwa wasanii lakini pia mwandishi mzuri sana wa nyimbo. Amefahamika sana kama kwa kuandikia wasanii nyimbo mbalimbali akiwemo Nandy ambaye amewahi msifia live kabisa kwamba amemwandikia nyimbo nyingi na nyingi zimefanya vizuri. Kwa Kusah ni miongoni wa wasanii ambao wanasifika kwenye uandishi mzuri wa nyimbo. Kwa ukiangalia ulimwengu wote huu bado tupo kwenye tasnia ya muziki na filamu kwa upande wa Aunty Ezekiel. Sasa bwana, mara baada ya Aunty Ezekiel kuachana na Mose Iyobo, Na mara baada ya Ruby pia kuachana na Kusah, penzi jipya liliibuka mjini, kukawa na mahusiano kati ya Aunty Ezekiel pamoja na Kusah. Na unfortunately enough, hivi karibuni Aunty Ezekiel mara nyingi amekuwa amehojiwa na amethibitisha wazi kwamba Kusah hana mpango wa kumuoa. Hivyo waendelee kufanya interview na kumhoji mara kwa mara, huenda anaweza akamuoa. Juzi kati tu hapa Kusah mwenyewe akathibitisha kwamba kuna kimbembe ama amekomaliwa sana na Aunty Ezekiel kwamba amuoe. Kwa hivi karibuni yupo katika hatua ama harakati za kumuoa Aunty Ezekiel. Sasa bwana, hiyo sio issue wala nini. Kikubwa ni leo kwenye birthday ya bwana Mose Iyobo. Ruby naye kaona samfuta machozi wangu ni nani? Ni huyu Mose Iyobo, kwa sababu huku mimi nimeporwa Kusah. Sa kwa kujipumzishia ni kwa Mose Iyobo, wakati Mose Iyobo yeye mwenyewe akiona hili ni tunda ambalo linakuja kama mfariji kwa upande wake, kwa sababu yeye mwenyewe ameshaporwa Aunty Ezekiel. Kinachofanyika ni nini? Ni watu wawili hao wenye maumivu ya mioyo kwenda kugangana wao wenyewe, na hii limethibitishwa wazi leo mara baada ya Ruby kuposti picha nyingi sana za Mose Iyobo zikiwa na tafsiri na maneno tofauti tofauti. Kwa mfano hii moja, ameposti picha ya Mose Iyobo akisema the best dancer in town, the number one dancer in Tanzania. Akamwambia nakupenda sana na najua unalijua hilo, najua unafahamu ni namna gani nakupenda since day one. Kwa ni uthibitisho ambao unatuweka wazi kwamba hawa watu wapo katika aidha mahusiano ama ni dalili za awali za kuanzisha mahusiano mapya. Lakini twende mbele turudi nyuma, ni tayari ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine walishakuwa kwenye mahusiano tayari, lakini hata kama ni mtu anathibitisha hisia zake kwa upande wa pili, tayari ni wao watu ambao wameshafanyiwa ama wametengenezewa maumivu na watu wawili ambao tayari wapo kwenye mahusiano saizi. Je, kuna ukweli wowote wa mahusiano kati ya Mose Iyobo pamoja na Ruby? Mimi na wewe tunasubiri, lakini kwa mwenendo huu na kwa posti ambazo Ruby kazithibitisha leo mtandaoni, kuna dalili na asilimia kubwa zaidi ya mahusiano baina ya watu hawa wawili. Nini maoni yako hapo chini? Je, ni sahihi kwa Ruby kwenda kupumzika kwa Mose Iyobo? Acha comment yako hapo nasi tutajibu kila comment utakayoiachia leo hewani. Lakini kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, kama nilivyokujulisha awali, nimekurahisishia zaidi kwa pembeni hapo kuna nembo ya Hatua TV, kwa kuigusa inakupeleka moja kwa moja katika ulimwengu wa kusubscribe, kisha utagusa kengele kwa ajili ya kufanya kila taarifa ambayo inapandishwa hewani kukufikia popote ulipo, kwa sababu Hatua TV with you everywhere.